Karibu Tuzo Online.
Hii ni Sinza madukani jijini Dar es Salaam, hapa ambapo ndiko zinazopatikana jezi za mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba amba jezi za klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Na unachoshuhudia kwa hivi sasa ni umati wa mamia kama sio maelfu wa mashabiki wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba ambao wamejitokeza hii leo kuja kupanga foleni ya kupata walau kila mmoja kupata jezi yake mpya ya msimu wa mwaka 2022 2023. Utakumbuka kwamba kila sikukuu ni muhimu sana kuweza kuvaa nguo mpya. Kwa hiyo mashabiki wa Simba kuelekea katika kilele cha Simba Day kwa msimu wa mwaka 2022 2023 wako hapa kuhakikisha wanapata nguo mpya za kwao zitakazowasaidia kuelekea katika msimu huo, basi mambo yaweze kwenda kuwa mazuri zaidi. Jezi zimezinduliwa rasmi leo tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka 2022 na ni siku moja tu kabla ya ile siku ya kilele cha wiki ya Simba ama Simba Day. Kwa hiyo kwenye mazingira hayo basi inaonyesha ni namna gani ambavyo mashabiki wamekuwa na hamu kweli kweli kuhakikisha kila mmoja anapata jezi zake. Kutokea ndani kule ilibidi kila mmoja apate jezi moja kama ambavyo wenyewe wameamua na kuruhusu kuona namna gani ambavyo wanaweza kutoa kwenye mazingira ya namna hiyo. Kama ambavyo nimekujuza, hii ni kutoka Sinza madukani, hapa ambapo inapatikana duka la Vunja Bei. Huyu ni mzabuni mwenye haki ya mauzo ya vifaa vya michezo na merchandise zote za Wekundu wa Msimbazi Simba kama ambavyo unashuhudia. Namna ambavyo unatazama ni msaada pia wa jeshi la polisi wakijitahidi kutuliza ghasia hapa katika mazingira. Namuona bila shaka ni Saidi Tuli huyo miongoni mwa viongozi waliopo katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, viongozi waandamizi hapana shaka, namna ambavyo unashuhudia. Lakini kama ambavyo unashuhudia ni umati kweli kweli, mashabiki hakuna ambaye anatamani kuondoka bila kupata uzi mpya ambao kimsingi lazima upambanie kweli kweli. Hapa panahitaji uzi mpya na bila shaka bila kupambana basi ni mamia kama sio maelfu ya mashabiki wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kutokea hapa katika duka la Vunja Bei Sinza jijini Dar es Salaam, sehemu ambapo wamekuja leo kuja kujichukulia ama kunyakua jezi zao mpya za msimu wa mwaka 2022 23 kama ilivyo kawaida kwa kila msimu kutoka kwa jezi mpya. Na hivi ndivyo unavyoshuhudia umati wa mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba waliojitokeza hapa, na kinachoendelea ni namna ambavyo kila mmoja anatafuta nafasi ya jinsi gani ambavyo anaweza kuingia ndani kwa ajili ya kuhakikisha wanapata nafasi ya kwenda kuchukulia jezi. Sisi tulikuwa ndani huko. Ndani kinachoendelea ni kwamba kila mmoja anatakiwa atoke na jezi moja, na namna ambavyo unashuhudia ni walau jeshi la polisi lina jitahidi kuona namna gani ambavyo linaweza kuwatawanya baadhi ya watu, kuona jinsi ambavyo linaweza kuwasaidia ili kupunguza ile ghadhabu ya wengine, kwa sababu ni hali ya kuweka usalama kwenye msongamano wa watu. Unajua kuna mambo mengi ambayo yanajitokeza, lakini namna ilivyo mchezo wa mpira wa miguu waga unawabadilisha mashabiki wa soka, wanatawanywa na askari, lakini wanachokifanya wao kwao ni shangwe. Hii inaonyesha namna gani ambavyo walikuwa wanasubiri kwa hamu sana ujio huu wa jezi zao za msimu. Wametawanywa na askari, lakini wanaonyesha jinsi gani ambavyo wanaweza kutawanya. Angalia kwa namna ambavyo inatokea, kila mmoja akionyesha kile ambacho anaweza kuhimili kwa namna moja ama nyingine. Mnyama Simba wamesubiria kwa hamu sana jezi zao za msimu wa mwaka 2022 2023 kutokana na jinsi ambavyo zimechelewa kutoka. Leo ni tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka 2022. Kesho ni tarehe 8, siku ambayo ni kilele cha wiki ya Simba Day ama Simba Day yenyewe inakwenda kufanyika pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa mazingira hayo, kila mmoja anatamani kupata jezi mpya ili walau akitinga katika sikukuu yake pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa, basi ashuhudie kwamba akiwa amevalia uzi mpya. Kama unavyojua sikukuu bila nguo mpya mambo hayanogi. Kwa hiyo bila shaka mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba wanatamani ama wanahitaji kuisherehekea sikukuu wakiwa na uzi mpya. Kama ambavyo unaona hamu imekuwa kubwa, japo wenyewe Wekundu wa Msimbazi Simba wametangaza rasmi kwamba jezi ni chache, kwa zitatoka kwa mashabiki wa chache ambao wanapatikana hasa katika mazingira ya jiji la Dar es Salaam, alafu baadaye mzigo utakapokuja mwingi basi utasambazwa mikoani. Hawa wachache pia wa Dar es Salaam ambao ambiwa wapate, ndio kama unavyoshuhudia umati umekuwa mkubwa kweli kweli, mambo ni mazito kutoka hapa katika duka la Vunja Bei Sinza madukani jijini Dar es Salaam. Huu ni moto hatari kweli kweli, kama ambavyo unashuhudia mtazamaji popote pale ulipo. Kwa msaada sasa wa jeshi la polisi wanasaidia, kwa sababu kuingia imekuwa foleni, lakini pia kutoka.
Imekuwa ni foleni, lakini kwa namna ambavyo jeshi la polisi linaweza kuimarisha ulinzi kwa msaada wake, ndio unaona kidogo walau watu wanapata nafasi ya kutoka vizuri, kwa sababu msongamano umekuwa mkubwa ukilinganisha namna ambavyo nje hali ilivyo, lakini ndani hali ilivyo. Umetoka aina tatu ya jezi, kuna jezi nyekundu, kuna jezi nyeupe, lakini vivyo hivyo pia kuna jezi za bluu. Inavyoonekana jezi nyeupe kama imekuwa jezi pendwa zaidi kwa siku hii ya leo, kwa sababu kwa namna ambavyo tumekuwa tukifanya mahojiano na baadhi ya watu wengi ambao wamenunua jezi wameonekana kuchomoka na uzi mweupe, ili hali wapo wachache ambao wametoka na uzi mwekundu. Lakini yote kwa yote ni namna ambavyo kila mmoja anatamani kuonekana akiwa ametinga uzi mpya katika siku.